MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika makala ya leo. Habari zinazotufikia punde hivi zinasema kwamba aliyekuwa mwanahabari wa KTN Esther Adongo Timberlake kwa jina maarufu Esther Arunga amehukumiwa kifungo cha miezi 10. Hata hivyo, kifungo hiki ni tofauti na kile unachofikiria. Esther Arunga hataenda kula maharagwe ndani ya jela, la hasha. Kifungo hiki kwa lugha ya Kimombo wanaita on parole. Maana yake ni kwamba Esther Arunga ataweza kufuatiliwa kila siku na ofisa wa mahakama. Endapo atahitajika kwa njia moja au nyingine, basi wataweza kumtumia. Mahakama ya Brisbane imeamuru kwamba aachiliwe mara moja, lakini awe anaripoti kwenye mahakama hayo mara kwa mara ili kusaidia katika uchunguzi na utafiti wake. Haya yote yanatokea baada ya Esther Arunga kukubali mahakamani mapema wiki hii kwamba alidanganya kikosi cha polisi cha Australia kuhusu hali zilizozunguka kifo cha mwanawe Sinclair. Wengi wamepongeza sana hatua hii ya mahakama, wakisema kwamba Esther Arunga hana hatia na wala hastahili kifungo kilichokuwa kikisemekana cha miaka 25 au kurudishwa nchini Kenya kwa lazima. Wengi waliingia kwenye mitandao ya kijamii kumwombea na kuwashawishi wengine kuzidi kumwombea ili apate afueni na nafuu katika hukumu yake hii leo. Wengine nao walimrai na kumshawishi kwamba kwa maana alikuwa na kipaji cha wanahabari, akiwa kuko huko Australia au akipenda hata nchini Kenya, aweze kuanzisha kipindi maalum cha wanawake kitakachoangazia masuala yanayowapata wanawake waliofanikiwa kikazi, waliofanikiwa kindoa na ambao ghafla bin vu maisha yao hubadilika kwa sababu ya chaguo bovu la mume wao au mpenzi wao. Mpendwa mtazamaji, wewe nawe unaonaje hukumu hiyo ya miezi 10 kwa Esther Arunga na amri ya yeye kuachiliwa mara moja, lakini kuendelea kufuatiliwa na ofisa wa mahakama ni bora au la? Hayo 9 10 ni kwamba siku zote tukumbuke kwamba sheria ni msumeno, yakata mbele na nyuma. Na kwake Esther Arunga sheria imefanya kazi. Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni MpasuaMsonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.